Kimsingi tuko hapa kwa ajili ya mafunzo kwa wawezeshaji ngazi ya halmashauri, lakini mafunzo haya ni mwendelezo wa utekelezaji wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF, kwa maana programu ya mpango wa kunusuru kaya maskini, ambapo awamu hii sasa ni awamu ya pili ambayo ilizinduliwa na hayati Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwamba ameridhia kuendelea kutekelezwa kwa mradi huu. Hivyo halmashauri ya wilaya ya Kalambo itakuwa ni moja ya halmashauri zitakazoanza kutekeleza miradi ya kutoa ajira za muda, ambapo utekelezaji huu utaanza mwezi Julai. Kwa hiyo hapa tuna mafunzo ya siku 6 kwa wawezeshaji ngazi ya halmashauri, ambapo tunawawezesha namna gani ya kuitambua hii miradi, ambayo miradi hii inalenga hasa kuboresha uhifadhi wa mazingira, aidha uboreshaji wa vyanzo vya maji, upatikanaji wa vyanzo vya maji au kupanda misitu, lakini pia ikabiliane na mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini kubwa zaidi, miradi hii pia tutawaonyesha namna gani inatakiwa ikizi vigezo vya kimazingira, kwamba isiwe na athari kubwa za kimazingira. Lakini walengwa wao watakaoshiriki watalipwa pia ujira ambao itakuwa ni kipato cha ziada kutoka katika ile ruzuku ambayo wanaipokea ya kila dirisha la malipo. Kwa hiyo miradi hii itakuwa na madhumuni matatu: moja, kuleta muundombinu katika jamii husika ambapo mradi ule utatekelezwa. Lakini pili, pia walengwa watajipatia kipato cha ziada, na tatu, pia muundombinu huu utawasaidia walengwa kupata maarifa ambayo hizo skills watazipata wakati wa utekelezaji wa hii miradi. Kwa hiyo kwa wastani tunatazamia zaidi ya 80% ya wanufaika wa TASAF katika wilaya hii wataweza kushiriki katika hii miradi.